بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kilichobakia katika babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran. Tulifika قول المصنف رحمه الله قال: أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال: حدثنا شجاع بن مخلد قال: حدثنا يعلى بن عبيد عن الأعمش عن خيثمة قال: مرت امرأة بعيسى بن مريم عليهما السلام فقالت: طوبى لحجر حملك ولثدي رضعت عنه ورضعت منه، ولثدي رضعت منه. فقال عيسى: طوبى لمن قرأ القرآن ثم عمل به. هذا الشيخ عبد الرزاق يقول: هذا الأثر الذي رواه خيثمة لعله أخذه من صحف أهل الكتاب. هي أثر aliyopokea Khaythama rahimahullah, huenda alichukua katika nyaraka za ahlul kitab. Fahuwa ma'dudun fi akhbari bani Israil, kwa hiyo isabika ni katika idadi ya habari za bani Israil. Walakin min haythu aljumla فمعناه دلت عليه نصوص في الكتاب والسنة. Lakini kwa ujumla maneno haya kuna dalili katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu tuba qila aljanna, tuba wengine wasema tuba ni pepo. Waqila shajaratun fil janna, na hii imekuja katika hadithi, fatuba lilghuraba, wa ni shajara fil janna yasiru ar-rakibu fiha masirata 100 am, kivuli chake mti huo wa peponi atatembea mtu mwendo wa miaka 100 hakati kivuli chake, namna ule mti ulivyokuwa mkubwa. Na hapa yazungumziwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila hiya thawabu alazim, ni malipo makubwa. Haya yote wamesema ulama katika kueleza maana ya tuba, na yawezekana kuwa yote bimaana ikawa ni pepo yenyewe na tuba ni mti kama ilivyothubutu katika hadithi, kadhalika ni malipo makubwa, ikawa ni ikhtilaf tanawwu, lakini yawezekana kuwa maana yote yaingia ndani yake. Qawluhu liman qaraa alquran, mtu aweza kusema lakini Isa alayhi salam azungumzia Qur'an hapa, si Taurat wala Injili, Mfano sawini katika athar ya Bani Israili. Qala ay kitab Allah fi dhalika alwaqt, kusudia kitabu cha Allah katika wakati ule. Wa huwa imma at-Taura au al-Injili, imma at-Taura au al-Injili. وقد روي هذا الأثر عن خيثمة من غير طريق الآجري ولفظه كتاب الله، من قرأ كتاب الله بدل القرآن، ikataja kitabu cha Allah katika njia nyingine ya mapokezi ya athari hii. ومما يشهد لأثر خيثمة المذكور قوله تبارك وتعالى الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. Sema hii aya ni dalili ya kutilia nguvu haya maana, wale walioamini na nyoyo zao zikawa ni zenye kutulizana katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapomtaja Allah hupata utulivu. Tanabahi katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo hupata kutulia. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja anayelifanya alijua kuwa unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hukupa utulivu wa moyo mkubwa sana. Na wengi katika watu leo waishi katika dhiki kwa sababu ya kujiweka mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine mpaka wakafikia katika kuingia kwenye ilhad. Yasikitisha ili jambo siku hizi limekuwa laenea sana. Wale wanaodai kutowepo muumba, kuwa hakuna muumba. Watu wa ajabu sana. Kuwepo kwa muumba ni jambo ambalo kwa dharura akili ni lazima ikubali, isipokuwa labda iwe mtu hana akili. Hebu tuchukulie mfano, mtu akiwa nyumbani kwake kisha asikie kuna sauti ya lia, kuna sauti ya vyombo vya bebwa vikiwekwa, atasema kuna nini? Kuna mtu sio kule ndani, ama ataendelea kulala hata habari hana. Sasa hawa ni kama wale waendelea kulala habari hana, yani kama mbea hakuna kitu chaendelea, fahamu. Lakini yule mwenye akili asema haiwezekani, kuna sauti sauti huko za vyombo, sijekawa ndio nagurishwa bila mimi kujua hapo. Nikiamka usubuhi kwa mganga kweupe hakuna kitu, kama wanavyosema Waswahili, kweupe. Kwa ile sauti ukisikia sio wajua kuna nini, kwani ushamuona yule mtu huko, kuna unamwona mtu. Sasa ngoja nikupe picha nzuri zaidi. Ukienda hakuna mtu, ukifika pale hakuna mtu, lakini vyombo vimebwaga bwagwa chini. Ukirudi wasikia tena sauti, ukirudi vimepangwa sawa sawa. Kila ukienda hivi ukirudi utasema kuna nini pale? Ukiona vituko kama hivi utasema kuna nini pale? Unaonaje? Yule mtu aliyeko ndani ya nyumba atasema pale kuna nini? Kuna jini eh? Wewe ushamuona jini tornado? Bado. Wajuaje kama wako majini? Sasa ikiwa athari hii ndogo tu ya kusikia vyombo vya lia nini, wasema kuna jini. Hivi wasemaje hizi mbingu na ardhi, mara kuonyesha mvua, mara kutokea hivi jua, usiku mchana, nyota, hivi hakuna aliyeviumba vyote hivi? Kwa hivyo akili timamu haiwezi kukataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lakini waangalieni ni watu wangapi waliofuata dhehebu hili la kufur wanavyojiua leo. Wangapi? Kila siku utasikia mulhid fulani amejiua, mulhid fulani amejiua. Na hivi karibuni wamejiua wengi sana. Kitu gani cha wafanya waelekee huko?
Kwa sababu moyo wa mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba, wallahi haupati utulivu isipokuwa kwake subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona ukienda kutekeleza kwa mfano ibada yako ya sala, ukitoka ule utulivu wa moyo unaopata wa ajabu sana. Alhamdulillah, wasikia kama kuna mzigo fulani ulikuwa umeubeba umeuangusha. Si ile swala, yani ile dhiki wasikia imeondoka katika moyo wako. Ukiwa una dhiki, ona ule mzigo wa dhiki Allah amekuondolea. Na wewe unaposikia dhiki wakati wote, chukua kitabu cha Allah, soma, mkumbuke Allah, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, uangalie namna gani adhkar zilivyo na athari kubwa katika kukuondolea dhiki katika moyo wako. Sasa hili hawana, ndio wao waona kuwa njia sahali ni mtu ajimalize maisha yake, pengine atapata utulivu. Hivi ndivyo wanavyodhania. Lakini ule ukweli wa mambo ndio dhiki zaanza pale sasa. Pale anapojiua ndio aenda kukutana na Mola wake aliyemkanusha hapa ulimwenguni subhanahu wa ta'ala, aje kukutana naye sasa, ndio yuwakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Wallahi, kama kuna hasara, hakuna hasara kama hiyo. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusran almubin. Hakuna hasara zaidi mtu kwenda motoni, kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Fikiria wewe, jitasawar kuwa ni wewe kwa mfano, umekula hasara kiasi gani? Wallahu almusta'an. Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum. Sasa hii tuba ingia kwa ni aljanna, ni shajaratun fil janna, ingia athawabu alazim, malipo makubwa kwao, wa husnu maab, na marejeleo na mashukio bora kabisa yatakuwa ni yao. قال حدثنا عمر ابن أيوب السقطي قال حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا بشير بن مهاجر عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يجيء القرآن يوم القيامة إلى الرجل. المراد بالرجل صاحب القرآن الذي عني في حياته بكتاب الله جل وعلا تلاوة وعملا. Qur'an itamjilia mtu anayekusudiwa hapa ni sahibu al-Qur'an, yule aliyejishughulisha katika maisha yake na kitabu cha Allah, kukisoma na kukitendea kazi. Karrajuli shahibi, الشحوبة تغير في لون البشرة من الجهد والنصب من سهر الليل مع كتاب الله وصوم النهار والاجتهاد في العبادة، فيأتي كالرجل الشاحب. Kwa Qur'an itamjilia yule mtu kama sura ya mtu ambaye ana uchovu. Bimaana shahib ni mtu aliyebadilika rangi ya ngozi yake kwa wingi wa kujisukuma na kupata tabu katika kukesha usiku na kitabu cha Allah na kufunga mchana na kujitahidi katika ibada, mpaka akawa yuonekana katika sura zake yule mtu ana uchovu. Sasa ndiyo Qur'ani itakuja katika sura ya namna hiyo kwa huyu mtu. Fayaqulu lahu man anta, sahibu alquran atamuuliza yule mtu anayekuja, wewe nani? Fayaqulu ana alladhi adhma'tu naharaka wa ashhartu laylaka. حديث أخرجه ابن ماجه وقال الألباني ضعيف لكن يحتمل التحسين. أي أظمأت نهارك، Ana alladhi adma'tu naharaka ay bisiyam, mimi ndiye niliyekufanya wewe mchana wako ukawa na kiu, yani ulikuwa wafunga. Wa ashartu laylak ay bilqiyam, na nikakufanya ukeshe usiku kwa kusimama kufanya ibada za usiku. وهذا فيه أن أهل القرآن هم العاملون به. Na hapa kuna faida kuwa ahli al-Qur'an ni wale wanaoifanyia kazi Qur'an bisalati walibadati wat-ta'a, kwa kuswali, kufanya ibada, kufanya taa. Wa amma idha kana al-insanu naharuhu nahara safihin wa layluhu layla jahilin fa ayu shay'in yasna'u bil-Qur'an alladhi hafidhahu. Wallahi maneno makubwa sana. Sheikh Abdul Razzaq asema wa amma idha kana al-insanu naharuhu nahara safih, ama ikiwa mtu mchana wake ni mchana wa mpumbavu, mchana wake ni kama mtu mpumbavu, bi maana apoteza wakati wake bure kabisa bila faida yoyote. Walailuhu laila jahilin, na usiku wake ni usiku wa mtu jahili, bimaana hakuna ibada yoyote anayoifanya katika usiku wake. Fa ayu shay'in yasna'u bilqur'ani alladhi hafidhahu, huwa ataifanyia kitu gani Qur'an aliyohifadhi? Bimaana ni kama kwa nini basi amehifadhi Qur'an? Ikiwa wallahi mimi nashangaa, msiende mbali, hata tulab alilm msiende mbali sana. Hapa kuna muda ulikuwa ukiuliza Jumatatu, jamani mmefunga? Una mtu atekateka tena. Jumatatu pia hafungi wala Alhamisi. Ndiyo sunna, si wajibu. Hakuna mtu amesema ni wajibu, si wajibu, lakini wewe ni sahib alquran, matalib ilm, uwe qudwa. Sasa usipofanyia wewe kazi sunna, nani afanyie tena? Nani mwingine afanye? Ikiwa ni mwezi wa Ramadhani, Waislamu wote wafunga Ramadhani. Ikiwa ni swala tano za faradhi, Waislamu wote lazima waswali swala tano. Sasa tofauti yako wewe talib ilm ama sahibu alquran na mtu wa kawaida nini? Ndio swali hapa. La Jumatatu afungi, la Alhamisi afungi. Aya hizi mbili, tuseme siku tatu kila mwezi hafungi. Kila yani akiona wenzake wafunga yeye acheka tu. Yeye akiambiwa kuhusu somo acheka tu. Huje kwenye swala sasa. Qiyamul layl pia kuamshwa balaa. Kuna watu wateta, kwa nini aniamsha usiku nswali? Haukuambiwa ni wajibu, lakini wewe talib ilm, talib ilm mvivu bwana. Ati talib ilm yuko kwenye simu achati usiku mzima yeye mpaka saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku kisha ndio yuwalala. Alfajiri jamaa hawezi kuiswali. Jamaa alfajiri yampita. ايش من طالب هذا؟ صلاة الفجر haswali na jamaa. Yalla yalla answali, anamka kuchelewa answali kabla alfajiri haijatoka. Wengine mpaka jua lapiga la chomoza. Na haya msishangazwe, hata baadhi ya sehemu ambazo watu leo ni ndoto kwao, si jamia kadha jamia kadha, watu walala alfajiri waswali, na mtu aenda kusoma dini. Haya mambo tayaona. Sasa tofauti yako wewe talib ilm na mtu wa kawaida nini? Chukua kitu kimoja wewe kama talib ilm, katika kila jambo la kheri kuwa wa kwanza. Usikubali mtu akushinda katika kusoma Qur'an kwa wingi, katika kuitendea kazi ya Qur'an, katika qiyamul layl, katika somo za sunna, kila mahali uwe wewe uko mbele katika mambo ya kheri. Wewe utakuwa wafanya da'wa kwa amali yako kabla ya maneno yako. Lakini ukija ukiangaliwa ni somo mwanzo dhaif, miezi ambayo pengine labda Mtume sallam amehimiza watu wafunge zaidi, yeye hata habari hana. Kuna watu kabisa mambo ya ibada yuko nyuma, Lakini yeye ataka mashallah, jitaka talib ilm. Talib ilm, basi kuna mambo mazito. Nenda wewe kasome Iqtidha al-ilm al-amal ya al-Khatib al-Baghdadi, uone maulama wazungumza nini kuhusu kutendea kazi ilmu. Wallahi lau kama yale maneno utazingatia vizuri, utatamani ubakie jahil, khairi kwako, kuliko ukenda ukabeba ilmu kisha usitende kazi. Afadhali ungebakia mjinga. Na usidhanie ukibakia mjinga pia unsalimika. Pia utaulizwa kwa nini ubakia mjinga wakati watu watafuta ilmu. Sio unasalimika pia. Huko kuna mengine pia ya kungoja. Salama yako, soma ilmu ya dini, fanyia kazi. فصاحب القرآن هو الذي أكرمه الله عز وجل بالعمل به. Huyu ndio sahibu القرآن, yule ambaye Allah amemkirimu kuitendea kazi. Falahu hadhun min qiyam al-layl, ana sehemu katika kisimamo cha usiku. Walahu hadhun min siyam an-nahar, na ana sehemu katika kufunga mchana. Walahu inayatun balighatun bis-salati al-maktubati wal-muhafadhati 'alayha, na ana inaya kubwa, jishughulisha sana na swala ya faradhi na kudumu katika swala ya faradhi kwa jamaa. Lahu inayatun bi ta'ati llahi wal amali bi kitabillah, ana inaya kutendea kazi taa ya Allah na kufanyia kazi kitabu cha Allah. Fayara dhalika kullahu yawm alqiyama, yote haya atakutana nayo siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويأتيه عمله الصالح يوم القيامة في أحلك الظروف وأشدها يحمل له البشارة بكل خير. Asema zile amali njema siku ya kiyama zitamjidia katika wakati mzito sana ambao ndio yuwahitaji. Amali zake zamjilia zikimbebea bishara, bishara nzuri. Na hii pia kaburini, kama alivyoeleza Mtume sallam, ana amaluka salih, ndani ya kaburi wakati uko peke yako ndio zitakaokuwa pamoja na wewe. Kama jaa fi hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, na hii hadith, ويأتيه رجل حسن الوجه حسن الثياب طيب الريح. Kaburini ajiliwa na mtu ana uso mzuri, nguo nzuri, harufu yake nzuri. Fayaqul, kisha amwambie abshir billadhi yasurruk, na kubashiria kwa kile kitakachokufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndiyo siku yako iliyokuwa ukiahidiwa, utapata malipo mazuri ndiyo leo. Fayaqulu lahu man anta fawajhuka alwajhu yaji'u bilkhair. Yule maiti mu'min, mtu wa kheri, atamwambia huyu bwana, wewe ni nani? Uso wako ni uso unaokuja na kheri. Fayaqulu ana amaluka salih, mimi ni amali yako njema. Fayaqulu rabbi aqim as-sa'a, rabbi aqim as-sa'a hatta arji'a ila ahli wa mali. Angalia, atamani kiyama kisimame, wakati yule mushrik au kafir atamani kiyama kisimame. الحاصل أن عمل المرء بالقرآن وعنايته به تصديقا بأخباره واتمارا بأوامره وانتهاء عن نواهيه هو الذي يثمر بإذن الله عز وجل سعادة العبد وفلاحه في دنياه وأخراه. الحاصل، mtu kukitendea kazi kitabu cha Allah na kujishughulisha nacho, akasadikisha habari zilizoko ndani yake, tekeleza maamrisho, kukoma na kujikomesha kutokamana na makatazo, haya ndiyo yatakayomletea matunda ya saada mja na kufaulu katika dunia na akhira. Wa hadha alhadith لفظه أطول وأوسع مما أورد المصنف رحمه الله. حديث لفظ yake ni ndefu zaidi na ni pana kuliko hii aliyotaja المصنف رحمه الله. وقد اقتصر على جزء منه، ametosheka kutaja sehemu katika hiyo hadith. ولكن في إسناد هذا الحديث بشير بن مهاجر وهو صدوق لين الحديث كما ذكر الحافظ ابن حجر، لكن للحديث شاهد من حديث أبي أمامة رضي الله عنه وآخر من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، فالحديث يتقوى بهما. المهم حديث حسن، والله تعالى أعلم. أن الشيخ الألباني كتاجة يحتمل التحسين. Kilichobakia inshallah katika mlango huu tutakisoma katika kikao cha kesho inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.